Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Baada ya kuzihesabu sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 17, ni rasmi sasa na kukaribisha katika sehemu hii ya 18, na ni sehemu ya mwisho kabisa ya mkasa huu wa kweli wa maisha uitwao AISEE. Mkasa huu ulimtokea mwanadada Veronica, kisha ukaandikwa katika ubora wa hali ya juu naye George Iron Mosenya, na katika sauti niliyekabidhiwa kijiti ni mimi MK Maria Kahise. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nasi kupitia simu nambari 0655727325. Karibu sasa katika sehemu ya mwisho. Nimemfikia mume wangu, mkono wake begani kwangu, mkono mwingine ameshika kinasa sauti, anayumba lakini haoneshi dalili zozote za kuanguka. Ninaomba dakika moja tu. Hii ikawachekesha sasa watu, maana alikuwa hapo mbele takriban dakika 5 nzima, lakini bado anaomba dakika moja. Kwanza kabla ya yote, mimi na mke wangu kipenzi tunataka kutumia jukwaa hili kumshukuru sana Bwana Abasi. Abasi ni mfanyakazi mwenzetu, mimi na bwana harusi, lakini pia ni mmiliki wa shule. Abasi akasimama na kupunga mkono. Nikatambua bayana kuwa mume wangu anataka kumshukuru Abasi kwa kuyaficha maovu yangu juu ya ada ya mtoto niliyoipeleka kwa kusuasua. Jamani, sikuwa nimejiandaa kujitetea kwa lolote kabisa. Mwili wangu ulikuwa dhaifu sana na roho yangu ilikuwa imekata tamaa kabisa. Hivi Abasi ulishapunga mkono eh? Abasi anasimama tena, anapunga tena mkono. Bwana Abasi kwa urafiki baina yetu ametufutia ada mimi na bwana harusi. Watoto wetu wanasoma bure kabisa katika shule yake, tena muhula mzima. Samahani, bwana harusi uliwaambia una mtoto eh? Hili pia likazua vicheko vya shangwe. Bwana harusi akabaki ameinama huku anacheka. Uzuri ni kwamba mtoto wake wa nje alikuwa anafahamika kwa mkewe. Bwana Abasi umetusurprise. Yaani kufutiwa ada muhula mzima sio jambo la kitoto. Mke wangu, hebu tumpigie makofi Bwana Abasi. Halafu ada yote nilikuwa nimempa tayari waifu. Na nishaurije jamani, eh? Hili likawa swali kwa watu wote. Haya basi. Wengi nasikia wanasema nimwachie. Haya, nimemwachia basi, mmeshinda. Waifu, hiyo pesa mimi nimekuachia. Basi shangwe kubwa likasikika tena. Na kama ulikuwa umeideposit, nenda moja kwa moja kwa Bwana Abasi akupatie muda huo huo. Hana matatizo hata kidogo. Je, unajua nilipata huoni kiasi gani baada ya kutambua kuwa si mume wangu alilipa ada ya Justina kwa ajili ya kuniumbua, bali tulikuwa tumepewa ofa na Bwana Abasi ambaye ni mwanajeshi mstaafu. Unahitaji kujua hilo ama nina haja ya kukusimulia? Hapana. Sijui hata namna gani ya kukusimulia, ila macho yangu yalifunguka yakaona, pua nazo zikanusa harufu nzuri ya manukato pale ukumbini. Kwa ufupi, nilikuwa mfu na pale nilianza kupata uhai tena. Baba Justina akawasimulia pale ukumbini jinsi tulivyoingia katika mahusiano, na akawasimulia ile siku ya kuvishana pete. Shamsi mdogo wangu, umeingia sasa katika ndoa. Mkeo kuna muda atakuvuruga sana, tena kuliko inavyovuruga akili yako, milio ya risasi wapo vitani. Hapa hapata kuwepo na watu kama hawa uweze kushtaki, na hata wakiwepo Kumbuka hawakuwepo pindi mlipokuwa mnaanzisha mahusiano. Wewe ni mvumilivu sana. Ninakuomba uvumilivu wako uhamishie katika ndoa. Nataka uvuke hata hapa ambapo nimefika mimi. Makofi na vigelegele vikamkatisha kuendelea kuzungumza. Mimi na Mama Justina tupo. Likitokea lolote usiache kutushirikisha. Lakini pia mzee wetu Abasi yupo. Hakuna kuacha kumsumbua. Maana ndoa si sawa na kushika bunduki na kupiga saluti kwamba ukijua mara moja umejua. Ndoa zina mambo mengi sana, alafu ni mapya kila siku. Yaani ukiwa mtu wa kuchukua maamuzi haraka haraka, basi tutakutana tena na tena katika kumbi kama hizi kwa ajili ya kushuhudia kufunga ndoa nyingine. Makofi na vigelegele yakatawala mlevi alipokuwa akizungumza pointi. Shamsi, hapa mbele namleta mke wangu. Nataka niseme na yeye asikie, halafu ataamua yeye kama ananiacha leo leo ama tunaendelea. Sentensi hii ikaanza kunitetemesha tena. Nikahisi kuna namna fulani ya maisha ya panya yanachukua nafasi. Anang'ata kisha anapuliza ili kukufanya usihisi maumivu wakati ule. Ule uhai niliodhani nimeupata ukaanza kutoweka tena. Mimi sijawahi kunywa pombe kiasi hiki. Mimi na umri wangu wote huu sijawahi kucheza mziki, ila leo hadi shati nimevua na mziki nimeucheza. Hata sijui unaitwa mziki gani huu. Singeli! Ukumbi ukapiga mayowe. Pasi na shaka walizikumbuka hekaheka zake alipokuwa akiyakata mauno. Mama Justina, mke wangu kipenzi, ananisemesha akiwa bado na kipaza sauti. Shamsi alinipa mtihani leo. Mimi nilipa mtihani siku ya harusi yetu kwamba asicheze mziki na asinywe pombe anayopenda. Sasa leo nimelipiziwa mwenzako. Nimeambiwa nifanye vitu viwili ambavyo sijawahi kabisa kuvifanya. Haya sasa nimekunywa mipombe we, nishalewa. Na singeli nimecheza, na shati nimevua, na mauno nimeyakata. Kama unaniacha leo, uniache hapa hapa, halafu Shamsi atajua ni wapi atanitafutia Veronica kama wewe, mwanamke bora kabisa katika maisha yangu. Hisia zikauchota ukumbi, ukimya ukatawala, huku ile miguno ya jamani, jamani, ikichukua nafasi. Nikakabidhiwa kipaza sauti ili nichukue maamuzi. Aisee, nilikuwa natetemeka. Yaani ni kama ile dunia duara ilikuwa imeniachia nipumue tu kidogo. Yaani nashindwa hata kusema walau sentensi moja. Nampenda sana mwanaume huyu. Nikajaribu kuanza, sauti ikakubali kutoka. Leo nimejikuta napata nafasi ya kumwambia maneno haya. Nikamgeukia. Baba Justina, nakupenda kwa ulevi na utimamu wako. Ukumbi ukalipuka kwa shangwe, huku DJ akitusindikiza kwa kionjo cha wimbo wa Singeli. Baba Justina akashtua kidogo, ni kama anataka kucheza, lakini akaacha. Basi ikawa burudani. Nakupenda sana sana, ukiwa katika magwanda ama ukiwa uraiani. Nakupenda kiasi kwamba napambana kwa namna yoyote ile, lile agano letu la kufa na kuzikana, basi litukute tungali tunapendana. Na jambo ambalo sijawahi kukwambia nalisema leo pasi na kutarajia. Iwapo ni chaguo langu ni nani amzike mwenzie kwanza, basi unizike wewe Baba Justina. Wewe ni jasiri sana, tena imara. Nakupenda. Sentensi hii ikaishia kwa Baba Jay kunikumbatia. Anapumua hewa nzito ya pombe, lakini hainizuii kupata hisia ya upendo wa dhati kutoka kwa yule mwanaume. Aisee, kwa pale ukumbini yaliishia vile.
Nikaruhusiwa kurejea kuketi nikiongozana na mume wangu. Unadhani kwangu yaliisha? Kwangu bado hayajaisha. Nina mashaka makubwa sana kuwa yote yale aliyofanya yule mwanajeshi kwa lengo la kupumbaza watu juu ya upendo wake kwangu, ili namna yote ikitokea sionekane uraiani na nikaokotwa sina uhai, basi asijitokeze yoyote wa kumtuhumu yeye, badala yake wajipange kuja kumpa pole. Kuwa makini, ikiwezekana usilale naye huyu mwanaume, anaweza kukuua. Sentensi ya mama yangu inapiga kengele katika kichwa changu. Wakati huo ninaendesha gari kurejea nyumbani. Baba Justina pombe zimemzidi, amelala anakoroma tu. Mimi nawaza nikifika nyumbani akilala nitoke na kwenda chumba cha wageni, lakini ili ni sawa na kutonga maji kwenye kinu. Kweli mimi ninaweza kumzidi mbinu mwanajeshi tena mwenye cheo kikubwa? Kama ataniua niue tu, lakini nitahakikisha namwambia ukweli wote. Hiki ndicho ambacho nilikipitisha maamuzi ya lazima. Basi saa 6 kasoro dakika chache sana tulikuwa tunajikokota kuingia chumbani. Sikukubali kulala pasi na kusema lolote, hata kama Baba J alikuwa amelewa chakari, ni heri niseme tu kabla halijatokea lolote. Sikuanzia kuhusu swala la kutoa mimba, hii ikimaanisha kuwa sikusema lolote kuhusu kutumia ada ya Justina pia. Nilimweleza kuhusu mchezo wa upatu, nikasingizia kuwa nilikuwa nacheza mchezo kwa ajili ya mdogo wangu, nimsaidie kwa ajili ya ujenzi. Haji ni mmoja kati ya watu wanaoshiriki mchezo huo wa upatu. Alikuwa ananidai haki yake, ndio maana alikuwa ananipigia pigia simu. Nikalitoa hilo moja. Na kuhusu Faustini, nikaanza kujisikia mzito sana kuyatamka masuala ya mganga mbele ya mume wangu. Mzee Mafuru. Moyo wangu ukakaribia kuchoropoka jina hili lilivyotajwa na mume wangu. Wakati najishtaki, nilihisi pombe zimemzidia na nakubali kila kitu pasi na kuelewa, lakini alivyotamka jina hili niliishiwa nguvu na kuingiwa uoga kabisa. Nimempatia milioni 4. Akazungumza tena kwa utulivu. Mimi nimekuwa mdogo kama maua yanayosinyaa. Vita aliyopigana ni kubwa sana kuhakikisha binti yetu ipo salama. Ukipendezwa, unaweza kumtumia kiasi kidogo kutoka katika pesa ile ya basi ambayo ametuachia. Ni mzee wa mfano. Sasa ameyafumbua macho yake, anazungumza huku ananitizama, haonyeshi dalili yoyote ya hasira. Mke wangu, siku nyingine ukitaka kutoroka hapa nyumbani usibebe bunduki yangu. Ukitoka nayo tu hapa, kuna vijana wetu wanafuatilia na kwenda kufanya nini. Haya sasa tulale, maana natakiwa alfajiri sana kambini. Mazungumzo yakaishia hapo. Amini ninachokwambia mimi, kama ulivyoniamini kuanzia nilipokuwa nakupatia hekaheka zote za kukata na shoka. Basi alfajiri ikaambatana na kuagana kindoa ndoa. Yule baba hakumbushi jambo lolote lililotokea jana jamani. Badala yake anaapa kuwa hata kunywa pombe tena katika maisha yake, kwa kuwa ameamka kichwa kinamuuma sana. Labda atanipigia simu anionyeshe dalili za mashaka. Hakuna, hakupiga. Labda ataanza tabia mbovu mbovu ili iwe namna ya kulipiza kisasi. Hakuna jamaa, hakubadilika. Au basi afikirie kuongeza mke mwingine. Hakuna, alibaki na mimi. Chini ya jua hili naanza kuiamini amri ya kapteni wangu wa jeshi, na pili ninakuamini wewe Veronica wangu. Badala yake hiki ndo kitu ambacho aliniandikia katika ujumbe mfupi wa maandishi. Rose na wauma, ulitamani niachwe. Kwa nini muwe na matamanio ya mimi kuachwa angali sijafanya usaliti wa aina yoyote ile? Basi.
Kule kwenye mchezo wa upatu, nadhani mnajionea jinsi ambavyo palibaki kwa mseleleko. Hiyo ikawa ni mara yangu ya mwisho kabisa kucheza michezo ile. Na vipi kuhusu wale mabwana waliokupatia pesa? Oh, ndo swali lenu hili. Ndugu zangu, niliwaeleza kuwa kuna tofauti kubwa kati ya kudanga na kujiuza. Mimi sikujiuza, nilidanga na nilifanikiwa kupata pesa. Sikuwahi kuzirudisha wala hakuna aliyenidai. Ninao watoto watatu ndani ya ndoa yangu sasa. Hakuna aliyekufa wala kumzika mwenzake. Sote bado tunadunda tu. Kama wewe usivyoamini kuwa hadi sasa ningali katika ndoa yangu, hata mimi nikikumbuka zile siku tatu za moto jinsi zilivyoteteresha ndoa yangu, ninabaki kusema aisee, mkubwa Mungu tu. Hatimaye sentensi ya mwisho kabisa katika mkasa huu wa aisee ni Mungu mkubwa tu. Ama hakika Mungu akisema ndiyo, hakuna awezaye kutengua. Mkasa wa aisee umefikia kikomo. Awali ya yote, ninakushukuru wewe msikilizaji uliambatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mkasa huu. Pili, shukrani za dhati zimwendee mwandishi mahiri George Iron Mosenya aliyepanga vyema maneno na visa vya dada Veronica kiasi cha kuleta mkasa wa kusisimua wenye kuzua taharuki. Nami MK Maria Kahise ninamshukuru Mungu aliyeniwezesha afya na sauti ya kuweza kukusimulia kuanzia mwanzo mpaka kufika kikomo. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15. Asante.